Na kama ilivyo kawaida, swaiba wako Mwewe jicho lake huwa halifumbi usiku na mchana, anazunguka hapa na pale ili aweze kuona vitu vizuri avizungumze na vitu vibaya pia azungumze kwa nia vyote vikae vizuri. Tuendelee pamoja. Leo jicho la Mwewe liko wapi? Karibu.
Mungu we, ijalie mvua isinyeshe ili vijana hawa wapate elimu, maana jua wameshalizoea hawa. Mwewe anasononeka mno anapoona hali kama hii ikiendelea katika baadhi ya maeneo hapa nchini. Ndugu zangu, Mwewe anafahamu kuwa nchi hii ni masikini, lakini kwa hali kama hii bado haijafikia, ni uzembe tu wa wasimamizi wa mambo. Ndiyo ndugu zangu, hapo ni Tomondo, wilaya Morogoro, banda hili la shule ndilo lilipo. Mwewe anawauliza wahusika wa shule hii, hivi ni hatua gani hasa mlizochukua kupambana na kuwasaidia watoto hawa? Mwewe anauliza tena, hivi ni nani mliyemuomba angalau makuti akakataa kuwapa? Na hivi anayestahili kulaumiwa katika hili ni nani? Ama kweli tabu hii wanaoipata watoto hawa ni kwa uzembe wa watu wachache sana wanaoshindwa kuwajibika katika majukumu yao ya kila siku. Sasa Mwewe anaomba madiwani, mbunge, walimu, wazazi na kila mmoja katika maeneo ya Morogoro, hebu muogopeni Mungu kuwasaidia watoto hawa. Hali ni mbaya sana kama mnavyoona hapo. Mwewe anaruka, lakini anaruka akiwa na masononeko kibao, maana elimu inapatikana kwa shida hapo. Alafu Mwewe anaruka zake kama nilivyokuambia kwa masononeko, huenda akaanguka vile vile.